Ukiwa kule katika nchi zingine na umeenda kama activist na unataka kuandamana, unasikia unawashwa, unataka kuandamana, unataka kuwa activist huko, unataka kuchochea, ingia ndege ukuje hapa weekend moja uandamane kila mahali, hiyo ikutoke urudi kazini, ikutoke urudi kazini. Sababu ukienda kufanya huko mamando ya maandamano unachomea Wakenya wengine. Hivi sasa tunaongea kuna Wakenya wamerudishwa. Kuna Wakenya kama I think 15 wamerudishwa. Kuna watu waliandamana huko country tofauti tofauti, Wakenya 15 kama wengi wakasimamishwa, hao 15 wakakuwa ni wale walikuwa wanaandamana, wakarejeshwa nyumbani.
Mimi nataka kuchukua udhamini kuwa kijana yoyote ambaye atakuwa amemeet hizo qualifications and requirements na shida yake ni passport, mpatieni nafasi, mimi nitamsaidia, pesa nitamlipia aweze kusafiri.
Dada zetu mwajua hali zao ni dumu. Viwango vyetu vya masomo mnajua viko wapi? Viko chini. Sisi wote tunawaangalia nyinyi mnaokwenda kule majuu, muje mtukomboe na sisi wapi? Mashinani.
Wameniambia nimequalify, kinachofuata sasa ni kujaza fomu tu na kutuma. Ya, namna hii.
Imekuwa wazi kabisa, yaani ni qualification zako, ukiqualify tayari wewe hauna maneno yoyote ambayo hakuna chochote ambacho utaulizwa.